Tunazo nyingi sana mchungo, wewe tuende na nyingine. Naona hatimaye Israel imefanikiwa mkakati wake ambao walikuwa nao kuhusiana na swala zima la kuzidi kutanua ardhi yao na kuifinya Palestina. Hatimaye Israel sasa inafanya usajili rasmi kwenda kwa raia wake juu ya ardhi katika ukingo ule wa magharibi, West Bank.
Magharibi, West Bank.
Umeiona ile? Safi sana. Wanaanza sasa usajili na wametanua kule wakiongeza mipaka huku wakianza taratibu wanasema kurasimisha ardhi kwa watu wao, watu waliokuwa kule, kuhakikisha na wao wanakuwa na ardhi, wakifinya, jambo ambalo Qatar wameingilia kati wakisema ni kitu ambacho hakitakiwi kuwa hivyo, wakitoa kauli.
Kurasimisha, yes. Kufanya ratification.
Lakini nimeona Misri, mzee mwenzangu, Misri hii ambayo tuko nayo Afrika ikisema kwamba ni jambo ambalo sio sawa, inaweza kuzua mgogoro mwingine.
Yes, kwanza hapo kuna vitu viwili vya msingi kwanza Lupokela. Taarifa nzuri sana. Cha kwanza ni kwamba Netanyahu mwenyewe ana hofu dhidi ya nguvu za Misri. Anasema kwamba Misri imekuwa na jeshi kubwa ambalo limekuwa likitishia uwepo wa taifa la Israel.
Misri hii ndio.
Hii Misri ya kina Jenerali Fattah el-Sisi, brigadia ambaye aliingia mamlakani kipindi cha Arab Spring. Sasa hoja ya pili ni kwamba chama cha Likud kimepitisha azimio kwenye bunge la Knesset kuweza kuwatafutia makazi walowezi zaidi ya 500,000. Kwa huo mpango wa kuweza kuimega West Bank ni mpango wa kuwatafutia makazi walowezi 500,000. Na hapa lazima tuelewe kitu kimoja. Tunapozungumzia West Bank na Gaza ni vitu viwili tofauti. West Bank ndio kuna chama ambacho kinaitwa Fatah, kinaongozwa na Mahmoud Abbas.
Okay.
Sawa eh? Alafu Gaza kuna chama kinaitwa Hamas ambao kina wapiganaji ambao wamekuwa wapigana vita dhidi ya Israeli. Na Gaza Lupokela ni sawa sawa unatoka bichi mpaka Kibaha, kwa sababu kilomita 14 upana, 16 urefu. Ni eneo dogo zaidi.
Okay.
Unaweza kusema kama ni Kinondoni. Watu takriban milioni 2.5 wanaishi katika eneo la Gaza. Eneo ambalo lina msongamano mkubwa. Sasa utazama mpango wa kuichukua West Bank, maana ni kwamba unaenda kufifisha harakati la kuzaliwa taifa la Palestina. Kwa nini? Unafahamu ndoto ya Palestina ni kuja kutengeneza taifa lao. Na katika eneo la West Bank kwa sheria za kimataifa, Yerusalemu Mashariki ni mji mkuu wa Palestina.
Ndio.
Sasa unapoenda kuongeza na kupitisha azimio na mbali wamiliki hayo maeneo, maana ni kwamba unaenda kuua ndoto za uanzishaji wa taifa la Palestina.
La watu wamiliki ardhi sasa.
Lakini vile hii hapa inaenda kinyume na harakati za kimataifa. Unafahamu hii nchi iligawanya mwaka 47, kuna two state solution. Hii nchi yaligawiwa maeneo ya Israeli na Wapalestina baada ya vita mwaka 1967, vita ya siku sita. Umeona kuna azimio namba 242. Sasa hii maana ni kwamba sasa harakati ambazo zilikuwa zinaongozwa mwaka jana za nchi za magharibi kuanzia Uingereza, Ufaransa, Canada, Ubelgiji, Spain kuweza kuitambua Palestina inaenda kufifisha, kwa sababu tunapozungumza leo ni nchi, nchi maana ni watu, nchi serikali, nchi maana ni mipaka, nchi ni eneo. Sasa hebu fikiria unakuwa na Gaza ambayo imekandamizwa, imeharibiwa, alafu unakuwa na West Bank ambayo imenyang'anywa maeneo yao. Kwa sasa anaposema Misri kwamba hii anasema kwamba hii ni kinyume na jumuiya za kimataifa, maana ni kwamba sasa inaenda kufifisha zile harakati za kuzaliwa taifa la Palestina. Kwa hiyo mbele ya safari kulopokera, inawezekana tutakuwa tuna watu ambao wanaitwa wa Palestina lakini hawana nchi.
Do.
Si umeelewa? Yaani tutakuwa tuna watu
Ndio. Bwana, kuna taifa au watu wanaitwa wa Palestina, lakini sehemu yao wapi?
wa Palestina lakini sehemu yao ni wapi? Si umeelewa? Yaani ukiwaza,
Kama ilivyokuwa jamaa wanatafuta eneo lao miaka hiyo.
yes. Umenisaidia vizuri sasa.
Waisrael wako wapi?
Wako wapi?
Wakawa wanatafuta, bwana, sisi eneo letu liko wapi?
Sisi ni taifa.
Wakawa wanatafuta
Sisi ni taifa. Sisi ni Wayahudi. Tupo Ulaya. Nchi yetu sisi ni wapi?
lakini eneo letu wapi? Sasa wakaanza kusoma, kasoma bwana, eneo lenu linapakana sijui na nani na nani, akaona sio kweli, twende sisi kwenye eneo letu.
Umeelewa? Kwa sasa kwa Palestina vile vile kinarudia katika historia kwamba watakuwa ni watu lakini hawana taifa kwa sababu nchi yao itakuwa imefutika,
Ndio. Kutokana na kuimegamega hivi hivi taratibu taratibu.
kuimegamega taratibu. Na ukitazama kwa mfano Palestina Palestina ya kabla ya mwaka 1947 na Palestina ya leo. Yaani Israeli unajua kabla mwaka 47 ilikuwa ni wanamiliki mashamba, wanakuja kuhiji. Lakini leo hii wale sio, yani wamekuja wamemiliki maeneo, wamechukua maeneo.
Ndio. Sio kuhiji tena.
Kwa hiyo sasa Netanyahu anaendeleza harakati zake za kufifisha kwamba hakutakuwa na taifa. Na mwenyewe alisema kuna utawala wake hakutakuwa na taifa ambalo linaitwa Palestina. Hii nchi ni ya kwetu, na amewaambia Wapalestina wakatafute maeneo yao sehemu ya kuishi. Kwa kweli kule mpango wake wa Zionism movement anaendelea kufanikiwa. Kule mpango wake kuhakikisha kwamba zile harakati za Wazayuni ambazo zinaungwa mkono na AIPAC, Christian Zionism, Israel Foundation, kwa kweli anaendelea kuzifanya katika eneo la Palestina.
Haya bwana, niliona taarifa kusema kwamba hatimaye amefanikiwa rasmi bana.